Habari za muda huu mtazamaji wa Kidani, jina langu ni Sauda Hussein. Kushukuru sana kwa kuchagua muda wako, kutenga muda wako kwa ajili ya kuangalia Kidani, na leo nimekuja moja kwa moja mpaka maeneo ya Kibamba jijini Dar es Salaam, ambako leo naenda kukutana na kina mama ambao wao wamejikusanya pamoja kutengeneza bidhaa mbalimbali, sabuni, mafuta na kadhalika. Na katika Kidani leo tutaangalia namna ya kutengeneza mafuta, lakini pia tutasikia historia nzima ya kikundi hiki, kwa nini walikianzisha, kimewasaidiaje na ni kwa namna gani unaweza kunufaika kupitia utengenezaji wa bidhaa zao. Nikusihi sana tafadhali usiondoke. Na mtazamaji wa Kidani, kama nilivyokutangulizia hapo awali, tayari tumeshafika kwa dada huyu ama kikundi cha kina mama ambacho wao wanatengeneza bidhaa mbalimbali. Na leo rasmi tumekuja hapa kuangalia swala zima la kutengeneza mafuta. Lakini kabla ya yote tunaongea sasa na ambaye ni mwalimu. Yeye atatuelezea kwa kirefu alianzia wapi, kikundi kilianzia wapi, wanafanya nini na nini na mambo mengi kama hayo ambayo yanapatikana katika kikundi chao. Habari yako?
Safi Nzuri.
Za kwako? Nimefurahi kuwaona, nimefurahi kuwakuta.
Sisi pia tumefurahi kukuona. Karibu sana na cabinet yako.
Asante sana. Watu wangependa kukujua, wewe binafsi kwanza ni nani na hiki kikundi kilianza lini?
Kwa majina yangu mimi naitwa Agata Boniface Mikomangwa. Ni mama wa watoto wawili. Kikundi chetu hiki hapa kilianza kina almost miezi 6 sasa kuelekea 7. Na idea ya kikundi ilianza baada ya kukaa kwa muda mrefu kutafakari. Unakuta mwanamke ameajiriwa au mwingine hajaajiriwa, yuko nyumbani amekaa. Nikawa najiuliza, hivi inawezekana kweli unaweza ukafanya jambo lolote ukiachana na kuajiriwa au ukiachana tu na labda na hela ile ya kupewa ukafanya jambo lolote ambalo la kuingizia pesa? Nikaanza kujifunza kwanza kwa kuangalia tu kwenye mtandao, labda namna wanavyotengeneza watu sabuni, namna wanavyotengeneza vitu tofauti tofauti, maua. Lakini nikajaribu, nikawa najaribu, kuna baadhi ya formula unavyoangalia hivi unaweza usipate kama inavyotakiwa. Lakini nikaendelea kutengeneza, nikaendelea kutengeneza, mwisho wa siku nikaja nikaweza fulani hivi. Hata nakumbuka kipindi cha corona nilikuwa natengeneza sabuni ya maji. Sabuni ya maji kipindi kile tumepata hela sana. Yaani kiasi kwamba da Sauda unatengeneza lile lita ile dindo lile la diaba wanaita ya lita 60. Kwa hiyo unajikuta ndani ya siku 3 umeshamaliza. Kwa hiyo ikaniinspire nikasema kumbe hapa kuna pesa, umeelewa eh? Lakini baada ya muda fulani hivi nikasema kufanya hivi tu peke yangu haitokuwa vizuri. Huwa napenda sana kuona mwanamke akisonga mbele, na huwa napenda sana kuona binti wa kike anaenda mbele, yani asikae pale alipo, atoke sehemu moja aende sehemu nyingine, sawa, kiuchumi. Nikaona sasa hapa nika design jina. Nilivyo design jina ambao sasa inaitwa Grado. Nika design ile jina, nikaanzisha kikundi, tukawa kama tulianza kwanza tukiwa watu watatu. Mmoja wapo anaitwa Maua, nadhani tutazungumza naye baadaye. Tuka plan tufanyeje hapa, namna ya kuwakomboa wanawake. Maua akasema mimi nina uwezo wa kutengeneza batiki. Nikamwambia sawa, hata mimi napenda, lakini hapa tufanye nini? Tufanye kitu fulani ambacho kita entertain watu, tuwafundishe, tuwasaidie. Sawa, tukakubaliana. Lakini nikaona sasa ili niweze kwa sababu sina maono ya hapa tu, nataka nifike mbali zaidi kiujasiriamali. Nifike yani hata nje bidhaa yangu iende kauze. Nikajiuliza sasa natakiwa kufanya nini, kwa sababu sitaki tu kufanya ule ujasiriamali, nifanye hapa niishie hapa. Kilichokuja kuniinspire nikawa nauliza ili niweze kutoka zaidi ya hapa nifanyeje? Nikaenda SIDO. Nimeenda SIDO, nikaenda kujifunza, tukachukua mafunzo pale, nikajifunza SIDO vizuri, nikapata cheti.
Miezi mingapi SIDO?
SIDO ni wiki mbili. Wiki mbili. Lakini pale nilienda kwa vile formula fulani nilikuwa nazo. Nikaenda kuongezea zaidi ujuzi. Na ukishaongezea ujuzi na maana unajifunza, unakutana na watu ambao wana viwanda vyao, unakutana na watu ambao wana masoko yao, unakutana na ujuzi tofauti na walimu ambao wanaweza kutusaidia zaidi, wapo pale SIDO. Nikasoma pale, na dau sio kubwa sana kusema kwamba inaumiza kitu. Mtu yote anaweza akaenda kusoma. Nikasoma pale, baada ya kusoma nikapata cheti. Basi nikamwambia sasa wenzangu, hapa natakiwa tufanye kazi.
kwa ajili ya kuwasaidia wengine.
Wewe unaenda kusoma bidhaa gani hasa?
Nilienda kusoma kuhusu mambo ya mapishi na mambo ya vipodozi. Vyote vyote, na intake ijayo naenda kusomea tena zaidi kuongeza ujuzi zaidi kuhusiana na walimu wa wajasiriamali wanaita TOT. Nishatuma maombi tena kwenda kuongeza kuboresha zaidi kazi yangu. Kwa nini naboresha? Napenda kufundisha. By nature mimi ni mwalimu.
Ni mwalimu. Okay.
Yeah.
Ulikimbia shuleni kelele za wanafunzi?
Nilikimbia kelele za wanafunzi Dasauda. Huenda na wanafunzi wangu wanaoniona hapo watashangaa, wanajua Madamu Agata, Madamu Agata. Wengine wako chuo kikuu hapo UDSM mnakutana nao.
Okay.
Yeah, unalipa lift, madam sijui nini na nini. Basi sekondari.
Ulikuwa unafundisha primary ama secondary? Aha.
Nimefundisha sana shule moja inaitwa Mtwara Sisters Secondary School. Ipo Mtwara, ambao ni shule ya seminari. Wananijua, nilikuwa naita mama wa nidhamu.
Ulikuwa mkali nini?
Nilikuwa mkali. Yeah, nilikuwa mkali kwa kweli. Sitakagi masiala.
Okay.
Hata kwa wanafunzi wangu ambao nadili nao huku wanajua Madamu Agata kaongea hataki nini? Masiala, si ndivyo eh? Kwa hiyo nikiambia sasa hivi tunafanya kitu fulani, kifanyike kitu fulani. Hatufanyi hiki, tusifanye hiki. Kesho saa ngapi tukutane, kesho saa ngapi tunakutana. Umeelewa eh? Kwa sababu usipofanya hivyo, hautakiwi uwe mkali sana, hautakiwi uwe mpole sana. Unatakiwa usieleweke saa zingine ili mambo yaweze kufanyaje?
Iweze kuenda.
Yaweze kwenda. Kwa sababu hata tunavyoenda kudili kufundisha wajasiriamali Dasauda, unakutana na watu wenye uelewa tofauti. Wengine una changamoto nyingi za wamama unazijua. Mwingine tu basi tu anataka aone tu, au mwingine anafikia labda unapata faida sana, lakini unamsaidia yeye. Kwa hiyo inabidi uwe mtu ambao hautaki kueleweka, lakini lengo uwasaidie wengine.
Wengine.
Wapo tuliowasaidia. Sasa hivi wameshaanzisha viwanda vyao vidogo vidogo nyumbani. Hata hapa ambao tulikuwa wote hapo, wapo sasa hivi wanazalisha bidhaa zao. Kwa mimi najiproud kuona hivyo. Yaani ninavyoona mwanamke kasimama Dasauda moyoni mwangu sana sana.
Unafurahi sana. Okay. Na katika hiyo miezi 6 nini hasa ambacho mmeshafanya nyinyi kama Grado?
Aha. Sisi kama Grado katika hii miezi 6 tumeweza kuzalisha sasa bidhaa zetu. Mfano kama haya mafuta unaoona haya nywele na haya mafuta ya kupaka. Umeelewa eh? Na ndani ya hapo hata kabla ile miezi 6 kuanza, nilianza tu mwenyewe natembelea baadhi ya vikundi. Labda kuna rafiki yangu kwa kikundi fulani naongea naye, naambia hebu ambia kina mama, mimi nafundisha mama wajasiriamali. Ehe. Kwa hiyo waandae malighafi, labda waweze kunimotivate nauli ya kutoka hapa kuja hapo walipo. Mwingine anaweza kuambia mimi nataka unifundishe mimi na familia yangu. Namwambia sawa. Kwa hiyo namwambia nitakufundisha lakini cost yangu iko hivi na hivi, tunakubaliana, unaenda kumfundisha.
Na sio kosti kubwa.
Sio cost kubwa, lengo ni kuinuana.
Kuinuana. Maana mwingine anaweza kuambia ada nataka 300,000, 500,000 mtu.
Pesa huwa haijai, lakini hapana. Kwa sababu ukifanya hivyo yule mjasiriamali mdogo anataka kumgandamize Dasauda, atatoka vipi? Na asilimia kubwa watu ambao tunadili nao unakuta ni mama wa nyumbani. Umeelewa eh? Labda kakopa hela kwenye vikoba, au saa zingine mwingine kaomba kwa mume wake. Kwa hiyo yani huwa tunaanza kabla hatujaanza kumfundisha yule mama au kabla hatujaanza kufundisha kile kikundi, huwa tunajitahidi kwanza kuwapa ile elimu ya kujitambua. Yeye ni nani? Anapaswa afanye nini? Kwa nini ni mama? Au kwa nini ni msichana? Au kwa nini ni binti? Thamani yake ni nini? Ajitambue yeye. Akishajitambua yeye, ina maana itamsaidia hata kumtambua Mungu wake, kumjua. Akishamtambua Mungu wake akajitambua na yeye, ina maana hata mambo yake yataenda vizuri. Unakuta binti mwingine tulikuwa tunafundisha, kuna shirika fulani hivi niliitwa kuwafundisha mabinti. Nimeongea nao, lakini at the end nikagundua kuna watoto wengine wanafanya vitu vya ajabu au wanafanya vitu ambavyo hapendi, lakini ameshakata tamaa kabisa. Kwa hiyo ikabidi uanze somo la kujitambua sasa, kwa sababu kama hajajitambua unaweza ukamfundisha mafuta sana, lakini atajifunza akimaliza pale amefanyaje? Ameacha. Anapaswa cha kwanza ajitambue. Je, kila anachofocus kwenda kujifunza anatazamia baada ya muda, aweke limitation ya muda, baada ya muda fulani anataka afanye nini? Umeelewa eh? Sasa mfano kama sisi hapa kikundi chetu sasa hivi tuko 9, si ndivyo eh? Tuna focus baada ya muda fulani, tuna malengo yetu, tumeshaanza kutengeneza kiwanda chetu. Umeelewa eh? Tuna duka letu ambao tumeshaanza kulidesign sasa hivi.
Baada ya mwaka mmoja kuisha huu, hii miezi 6 iliyobaki, kiwanda kiwe kimeshakamilika, na vile vile product zetu hao wanakuja watu sehemu fulani wanakuja kuzipata. Umeelewa? Ingawaje hata kwa sasa hivi mtu anaweza akapiga simu, naomba oda, niwekeeni oda sijui 200 nini, tunamwekea. Umeelewa eh? Kwa hiyo ni kujituma.
Kujituma. Katika maeneo ambayo unapita kufundisha ama maeneo ambayo ulishawahi kupita kufundisha, ni changamoto zipi ambazo unaziona hasa kwa kina mama ambao wako kwenye vikundi? Maanake vikundi vingi ninavyovitembelea unakuta vinafanya lese bidhaa kama hivi nyinyi mnatengeneza, lakini baada ya miaka mitatu mitano mbele nikiwapigia mmeshatawanyika, hampo tena pamoja, wengine walishahama, wengine walishatengeneza vya kwao wenyewe, yaani kiufupi mmeshasambaratika. Kwa nini hilo linatokea?
Ili mara nyingi Dasauda naweza nikasema kwamba linatokea kwa sababu ya kukosa uelewaji na focus. Ujue katika maisha iko hivi, hauwezi kufanikiwa ukiwa wewe kama wewe. Lazima kuwe na watu nyuma yako. Ukiangalia katika swala la muda, huwezi kufanya kila kitu ukakifanya wewe ukaweza. Kuna vitu vingine natakiwa uwape wengine wakusaidie. Hata katika swala la capital unaweza ukawa nao, lakini ile ile inaweza isitoshe yale mahitaji. Kwa hiyo utahitaji labda kwa upande mwingine. Umeelewa eh? Hata swala la muda, ina maana sasa hapo kuna vitu vingi ambavyo huwa vinachangia, unakuta watu hawajitambui wanachofocus ni nini baada ya muda fulani. Kila mtu anakuwa mbinafsi, anajiangalia yeye, ameshaelewa. Labda tunaweza tukawa katika kikundi kama hivi, ukatumia muda mwingi, mimi nimeenda SIDO, nimetumia muda mwingi, nimejifunza, nikamsumbua mwalimu wangu labda mpaka nikapata formula zangu. Akaja mwingine hapa akaingia, ana labda lengo lake yeye aje apate tu kitu fulani, mwisho wa siku anaondoka, lazima atatuyumbisha. Ndio maana sisi katika kikundi chetu unakuja unajaza fomu, ukishajaza fomu tutakuuliza, na utakapoondoka ina maana kuna faini ambayo utatupa ya usumbufu. Umetuharibia, ni bora mkabaki 4 au 5, mkajua kwamba mna focus kitu fulani, lakini sio kuwa mko wengi at the end tena watu wanawakwamisha. Umeelewa eh? Kwa hiyo swala kubwa hapo mimi naona ni ubinafsi na kutokujitambua. Yeah.
Sawa. Na katika mafunzo yako kuna mahali nilisikia unasema kwamba usithubutu buku ikupite. Ehe, na shilingi 100.
Sio buku, shilingi 100. Yeah.
Ehe, shilingi 100. Kumbe mimi nimewaza buku. Kwa nini nimewaza buku?
Shilingi 100.
Okay. Hii ni kama moto wenu, ni kama kauli mbiu yenu.
Ndio. Ndio.
Kwa nini hiyo kauli mbiu?
Sawa kabisa. Napenda, asante kwa swali hilo, ningesikitika kama ungesahau. Iko hivi Dasauda. Mimi ni mama, labda niko nyumbani. Hapa hapa nilipo tayari nishafanya research, kuna kitu fulani lazima kiniingizie shilingi 100 kwa siku. Kivipi? Naweza nikauza mtindi, nafata Kiluvya, naenda kununua shilingi 1600 mtindi lita moja. Mimi nikija kuuza shilingi 2000 au nikija kuuza shilingi 2300, shilingi 100 imeshanipita. Mimi wanasema hivi, hapo ulipo kwa mjasiriamali, nyumbani kwako ulipo, ya Sauda kwako ulipo, hata kama umepanga huko kwako kabisa, hapo ulipo anza na uchumi wako hapo hapo. Pale pale nyumbani kwako anza kuingiza pesa. Hata kama ni chumba na sebule, usikubali ile, yani ile nyumba iwe tu nyumba ya kukaa kwa ajili ya kukaa. Pale pale lazima tafuta kitu ambacho uingize income. Mfano kama uko nyumbani, una eneo lako hata dogo, jenga vibanda vyako, weka hata kuku 4 5 watazaliana. Mwisho wa siku utauza. Hata ukiuza moja kwa mwezi, ina maana haijakaa bure, utapata hela umeme. Umeelewa eh? Uza basi, una kieneo labda umepanga, kuna uza hata ubuyu. Weka ule ubuyu pale hata mlangoni pale, watapita watanunua watoto. Una friji umeweka tu mboga, ni hasara. Friji ile tumia kuweka mabarafu, uzia watu 200 200. Tengeneza ice cream, kanunue vile vi fresh, weka, watoto wakijua wanakuja. 100 inakupitaje? Haikupiti. Haikupiti.
Okay. Unafikiri kwa nini wengi tunadharau 100? Au mtu anaona yani mimi nikae bwana, yani niuze kitu chenyewe hichi cha shilingi 100, yani faida yake si hiyo. Yani mwingine anakwambia mimi sioni faida yake. Unafikiri kwa nini utasema mimi sioni faida yake?
Haelewi.
Faida kubwa utaipata kwa kitu kikubwa zaidi, na mara nyingi watu wanashindwa kuelewa. Umenielewa eh? Mfano, unaweza ukakuta mtu wa hardware anauza labda spare moja labda 200,000, au mtu wa magari spare moja 200,000. Hapo kwenye 200,000 anapata shilingi ngapi? 10,000 au 20,000. Lakini wewe wa ubuyu umenunua ubuyu wa shilingi ngapi? Wa shilingi 5,000. Faida unapata shilingi ngapi? 10,000. Ina maana mara mbili yake. Umeelewa eh? Sisi watu tunawaza vitu vikubwa, wakati anayewaza vitu vikubwa vinamuumiza, hapati usingizi. Lakini wewe wa vitu vidogo hautumii muda mwingi na vile vile vinaingiza nini? Pesa. Alafu mbaya zaidi, usijilinganishe labda na kitu fulani. Hapo ulipo nafasi yako ndio ilipo hapo hapo. Umeelewa eh? Kama unaweza kuuza labda ubuyu, unaweza labda kuwauzia watoto ice cream, wauzie wakishazoea. Tengeneza kitu kilicho bora. Tengeneza kitu kilicho bora. Mfano umeona labda ubuyu, uongezee, wanasema uboreshe ubora wake. Usitumie ile formula ile ile na wewe ukaifanye boresha kitu chako. Kama unaongezea maziwa au kama unaongezea kuweka labda ukwaju, weka. Yaani ile ile bidhaa unaifanyaje, tunasema unaiongeza thamani. Yeah.
Kwa jinsi ambavyo unafundisha na ambavyo mtu anaelewa na ambavyo uko makini ninavyoona, nina swali kichwani au hata mtazamaji anaweza akajiuliza, sasa kwa nini madam alikimbia kwenye kufundisha? Mbona kama kule watoto nafikiri watazamaji watataka kujua hicho pia.
Ni sawa kabisa. Katika swala zima la kufundisha, nilikuwa nafundisha mkoani. Nimefundisha lakini kuna changamoto za maisha zilijitokeza. Mambo ya changamoto za kifamilia nini na nini.
Okay.
Nikajikuta nimeandika barua masaa 24, nikawa nimeacha kufundisha. Sikuacha kwa sababu ya kupenda, lakini ilibidi ili mambo mengine yaweze kwenda.
Yeah.
Lakini nikasema pamoja na hilo, hii elimu yangu hii ya ualimu naigeuza upande wa shilingi. Chungwa tunakula ina vitamini C, lina vitamini E na inatusaidia sana. Hata kipindi cha corona tulikuwa tunahamasishwa tule nini? Chungwa. Nikasema kuna kitu ndani ya nani ya ile ganda. Umeelewa eh? Kwa hiyo wale wanaoyatupa mimi nabadilisha thamani. Sawa eh? Kwa hiyo katika kubadilisha thamani leo nazalisha product nzuri kupitia yale maganda. Na nikienda kuyaokota pale mtu ananishangaa, "Hey, we dada wewe, una matatizo gani?" Naambia mimi niko sawa. Naomba machungwa ya shilingi 500 afu naomba na maganda. Ananifungashia kweli kweli kweli. Saa zingine mpaka nachukua bodaboda napanda na maganda yangu nyuma.
Kwa sababu sana yeye kwake ni kama uchafu.
Yaani namrahisishia. Yaani wanafurahi na kesho uje. Naambia sawa. Ukienda hapo ndani kuna mengi mengi yamejazana. Nimeshayasindika, nimeyaweka kwa ajili ya product yangu. Sasa hapo unafeli nini? Kitu unapata bure kabisa. Umeelewa? Kwa hapo nilibadilisha ile thamani yale maganda kuyatengenezea thamani. Umeelewa? Na vile vile ukiacha tu kwa ajili ya vipodozi, saa zingine tunatumia kwenye chai, tunakoroga, tunaweka ule unga, tunakunywa.
Of course nimeshaona hiyo sehemu wanafanya.
Yeah.
Turudi kwenye hizo malighafi. Nyingine umesema ni kama hivyo unazipata tu bure, nyingine unazitolea wapi?
Zingine sasa kuna wale wanaouza maduka vitu vya asili, mfano hata Kariakoo. Unaenda unachukua. Mfano kama mlonge, usipate shida sana. Mfano kama mlonge, yameota tu huko kwa majumba ya watu. Jamani, mimi na shida na mlonge. Utaambiwa chuma. Tafuta nani mkeka wako mzuri, sehemu ya kimvuli ambayo unajua hapana mwingiliano wa usafi, ianike vizuri, weka kitambaa chako cheusi. Weka kitambaa chako cheusi, yaache ndani ya siku 4 yameshakauka vizuri, yatwange. Ukishatwanga tayari hapo umeshapata nini?
Ushapata tayari malighafi.
Umeshapata kiungo, malighafi yako tayari kwa kwenda kuzalisha, kuingiza pesa.
Okay. Swala linakuja sasa, mtu mwingine anasema okay, mimi nimeshatengeneza au nimeshajua kutengeneza. Kinachowaliza wanawake wengi au kinachowasumbua wanawake wengi ni masoko. Nyinyi kama kikundi chenu mnapataje masoko? Mna target vipi masoko?
Aha, sisi hapa huwa tunaanza kwanza wenyewe kama sisi wenyewe ndio wanunuzi wa bidhaa zetu. Sawa eh? Tunaweza tukatengeneza mzigo, tunajua katika familia yako na watu wanne. Kwa katika wale watu wanne, ina maana sasa mnunulie kila mtu bidhaa moja moja.
Moja moja.
Labda leo nimetengeneza labda sabuni, na maana kila mtu katika familia yako mnunulie bidhaa moja moja. Baada hapo tuna marafiki wako mikoani, wako wapi, tuna simu status, watu wana Insta, wana Facebook. Unaitumiaje simu yako? Simu yako ndio mtaji wako. Mimi nasema simu yangu ile ndio, mimi sinunuagi simu nichukue hela ya mfukoni kwangu nikanunue simu. Simu yangu inajinunuaga yenyewe. Umeelewa eh? Kwa hiyo unatumia zile opportunity maofisini unapita. Umeelewa eh? Kama sasa hivi tunaamua kutengeneza ofisi ya kwetu, na maana watakuwa wanajua okay, ile bidhaa walinipitishia wanapatikana sehemu fulani. Umeelewa eh? Watu wanaotaka jumla tunawauzia mikoani, tunawatumia. Kwa hiyo unajua unavyotafuta Da Sauda, unamtanguliza Mungu wako, alafu vile vile unafanya jitihada na Mungu anabariki. Ndio.
Kabisa. Na umezungumza mwanzoni kwamba mna lengo la kufungua kiwanda eneo kubwa zaidi tofauti na hapa. Mna mpango wa kuwafundisha kina nani na mtakuwa mnawapataje? Kunakuwa kuna utaratibu wowote wa kuwapata hao wanafunzi?
Tukishaendeleza ile eneo letu, tunachotamani zaidi, na kwa vile hivi karibuni tunaenda kuongeza ule ujuzi zaidi sasa wa SIDO kule kuwa yani ile more than profession ya ufundishaji. Kwa hiyo tutajitahidi ile sio kujaribu, tutafanya. Kuna sehemu za ibada, kuna watu wanahitaji kujua, umeelewa eh? Kuna sehemu tutatumia vipeperushi, kuna sehemu vikundi tofauti tofauti kama hivi vikundi vya baadhi ambavyo wanavyotuomba tunawafundisha, na njia nyingi zitajitokeza, mimi na imani kwa sababu sasa hivi watu wanatamani sana kufanya kazi za mikono, lakini wanashindwa wampate nani ambao atakayewatoa na kuwavumilia katika kipindi hicho. Sisi tunakubali leo tunaweza tukakufundisha kitu, hela yako labda tumechukua kidogo, si ndivyo? Yaani kwa ule ujuzi tutakaokupa hauwezi kutulipa in such, sawa eh? Lakini tunakubali utusumbue muda wowote, yaani tupigie muda wowote.
Lakini changamoto nyingine kwamba walimu wengine, baadhi ya walimu napata malalamiko pia, kwa sababu mimi nikifanya kipindi cha Kidani watu mara nyingi watanipigia mimi simu kuniambia, Bwana Sauda, naomba namba ya mwalimu fulani ambaye alikuwa anafundisha kitu fulani. Mara nyingi ukiwapa namba hawanirejeshei mrejesho ambao ni mzuri. Unakuta naomba yule mwalimu apokee simu, yule mwalimu ana majibu mabaya, yule mwalimu anafoka, yule mwalimu, yani unapata malalamiko mengi kiukweli. Na mtazamaji wa Kidani ambaye anatuangalia hivi sasa pia angependa kusikia upande wako, ili siku nyingine nikipokea kesi zako uthibitishe, ujikomiti.
Yes, unijikomiti. Ni sawa kabisa. Kwanza kabisa sisi katika kikundi chetu hatujisifii, ni kana kwamba ni tuna hofu ya Mungu, umeelewa eh? Na mara nyingi tunatamani yule aliye chini aweze kutufikia at least tulipo, umeelewa eh? Atufikie tulipo ili tuendelee katika safari. Tunavyomkwamisha huwa tunaamini kwamba hatumkwamishi yeye, tunawakwamisha na walioko nyuma yake na kizazi chake, kwa sababu kama mtu Sauda amekuja anakwambia nahitaji kujua kitu fulani, nijikwamue, kwa nini usimsaidie akawasaidia wale wa nyuma? Na hali za Watanzania maisha tunajuana, yaani zinapishana tu kama kidole tu, lakini asilimia kubwa ni hali zile zile. Sasa mtu akishapata kitu kidogo anaona mwingine hafai, sivyo? Hata Mungu hapendi. Kwa sababu unatakiwa umsaidie yule, we mwenyewe ulitokea wapi mpaka kufika hapo ulipo? Ulizaliwa na hicho kipawa? Hata kama ulizaliwa nacho, kuna watu waliokusaidia. Umeelewa eh? Kwa hiyo ukifanya hivyo, hata Mungu kama kuna baraka alitaka kuongezea, basi zitakomea pale, akawape wengine ambao wana uhitaji wa kuwasaidia wengine. Kwa hiyo sisi leo tunaliogopa sana.
Okay. Unamwambia nini mwanamke ambaye yuko nyumbani anakuangalia hivi sasa hajui nini cha kufanya, na hapa kwako wewe una bidhaa nyingi, kule nimeona una marashi, una sabuni, una kila kitu. Unafikiri kipi ni chepesi cha yeye kuanza nacho, lakini unamwambia nini kwa sababu hana chochote cha kufanya?
Kwanza mimi namwambia ana chochote cha kufanya, hajajua tu. Yaani ana chochote cha kufanya. Kuna watu wengine alikuwa anasema mimi sielewi na shilingi 10,000. Mimi sielewi. Kwanza napokaa tunaenda kuwatembelea. Tukifika tunaangalia mazingira, tunasema mbona wewe hapo una biashara? Mbona wewe hapo, hebu fanya hivi hivi na hivi na hivi. Tunampa confidence, tunamjenga yeye kwanza. Tunampika siku mbili, tunazungumza naye. Hebu usijipe ile mimi siwezi. Mimi siwezi, unaweza. Yaani limradi Sauda, una akili timamu, macho yanaona, una mikono, Unatembea, una afya njema, wewe unaweza. Unajikwamisha wewe na uoga wako. Wanasema uoga wako ndio umaskini wako. Subutu, umeelewa eh? Yaani anza subutu uone. Unavumilia, unajikuta tu ile ndani ya siku mbili kwanza unapanuka, unapata marafiki. Yaani unajisikia kitu kama unakipenda. Kwanza kipende kitu, jikubali. Ukishajikubali alafu ukapenda na ukasema mimi naweza na nitafanya. Unaweza na utafanya. Inawezekana. Kwa hiyo wale ambao wanaodai kwamba mimi siwezi, hapana.
Au sina cha kufanya.
Anacho. Anacho. Anacho cha kufanya, mimi na uhakika. Jifunze basi hata kusuka nywele. Watoto siku hizi wazazi wako bize. Hana muda kwenda kumsimamia mtoto. Sasa hivi watu wanapita majumbani wanasuka watoto wa shule weekend. Hauna cha kufanya Sauda? Unacho, si ndivyo eh? Kwa hiyo cha msingi hapo ni kuangalia napenda kitu gani. Hata kama kitu unaona hichi atanicheka watu, unakipenda wewe ili mradi akimkosei Mungu. Si ndivyo eh? Na unajua hiki hapa, ishi maisha yako. Umeelewa eh? Usimfuate rafiki nani utasemaje, hapana. Yaani wewe unavyoona kwamba hapa nikifanya hivi, unaweza ukawa umekomaa kutengeneza labda hichi kitu. Haya marashi. Watakushangaa vipi? Lakini hebu tengeneza, pata ujuzi. Zaidi jinsi unavyotengeneza ujuzi wako unaongezeka, kila siku unazalisha wazo jipya. Ina maana baadaye unajikuta umeshafanyeje? Umeshaelewa zaidi, umeshapanua soko. Alafu ujasiriamali faida yake Sauda, nikwambie, leo mimi naweza nikawa ujasiriamali hivi na kikundi changu. Baadaye ina maana watoto wangu wanaona kile ninachokifanya. Wanasoma, lakini kuna kitu ambacho wana cha ziada. Hata kama watakuja kuajiliwa, mama alikuwa anafanya hivi, ina maana na wenyewe itafanyeje? Ndiyo, kwa sababu unavyofanya saa zingine naambia, he, funga lebo, funga mafuta, ina maana kinakaa kichwani. Umeelewa? Kwa hiyo unalisisha, tofauti na ajira. Ajira leo umeajiliwa, kesho haupo, ina maana mtoto wako hana cha kwake. Lakini kama una kitu chako, ina maana mtoto wako atalisi cha mzazi. Umeelewa? Au leo kazi imekuwa tofauti, ina maana basi utabuni kitu cha kufanya, au unaweza ukajikuta umekata tamaa na maisha.
Okay. Tukizungumzia katika kikundi chenu, mmesema mmeungana wanawake 9. Wote mna ujuzi sawa au kila mtu ana ujuzi wake na pamoja mmekusanya nguvu ya pamoja?
Tuna ujuzi tofauti. Tuna ujuzi tofauti. Kuna mwingine ana ujuzi wa kututia moyo. Huo ni ujuzi sana. Yeah, kwa sababu mimi naweza nikawa sina ujuzi wa kutia moyo. Umeelewa eh? Kuna mwingine ana ujuzi wa kutia moyo, jamani tutatoka. Umeelewa eh? Tusikate tamaa, tufanyeni hivi. Yaani kazi yake ni kutoa tu yale maono. Alafu mkiyafanyia kazi mnaona kweli mmesonga. Kwa hiyo ina maana kila mtu ana thamani. Ndio maana nikasema hamna kitu cha mtu mmoja ambacho kinafika mbali. Mnavyoungana ina maana kila mtu ana talenti yake. Mimi naweza nikawa natengeneza mafuta sabuni na nini na nini, si ndivyo eh? Lakini sijui labda kuconvince watu wakanisikiliza labda, lakini kuna yule ambao yupo kazi yake. Ukishafika kipengele fulani anajijua automatic ni mimi. Kuna mwingine mabatiki labda special kwa ajili ya mabatiki au kina Maua. Mimi hapo kukiniambia kwenye batiki labda nitaambia nishike hivi, si nini na nini, lakini yeye ndo atafanya hivi na hivi.
Mimi ni kushukuru sana kwa muda wako na natumaini kwamba mtazamaji wa Kidani pia kuna ambalo amejifunza kupitia yale ambayo tumeongea hapa. Na kwa sasa leo nimewaomba twende tukatengeneze mafuta ya mgando kwa sababu naamini nyumbani marashi kuna mwingine hatapenda kunukia, mwingine anapenda kunukia hivyo, lakini kwenye mafuta naamini kila mmoja wetu atatamani kupaka mafuta, uwe ni wewe, baba, mama, mtoto. Sisi kina mama, mtoto asiende shule amepauka ni aibu eh. Lazima mtoto apakaliwe mafuta. Wewe mama pia usipauke hata kama una shida. Oga vizuri, paka mafuta yako pale, hamna atakayejua una matatizo. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunapata break fupi, afu tukirejea hapa tunakuja kumuona namna ambavyo anatutengenezea mafuta ya mgando tena ambayo yana dawa ndani yake.
Kikundi cha Glado kinachopatikana Kibamba Gogoni. Tunajishughulisha na kazi za ujasiriamali, tunatengeneza vitu tofauti tofauti, ikitia ndani mafuta asili kwa ajili ya tiba mbalimbali ambayo yanatibu watoto wadogo, watu wazima, hata wazee wenye mapunye, muwasho, fangasi, na hata kama ngozi yako inapauka imekataliwa na mafuta yoyote, lakini mafuta tunayotengeneza sisi ama mafuta tiba yameleta matokeo kwa watu tofauti tofauti.
Na ukiachana na hiyo, vilevile tunatengeneza sabuni tiba, ambayo sabuni tiba na yenyewe ina virutubisho vingi katika mwili wa binadamu. Inatumiwa na mtu yoyote tu, ambayo inatibu muwasho, fangasi, mapunye, kama tu vile ambavyo mafuta yalivyo. Na ukiachana na hivyo tena, tunatengeneza mafuta ya kawaida tu ambayo ni kwa ajili ya matumizi ya mtu yoyote kupaka kama familia, usiwe na shida yoyote, lakini yale mafuta unapaka. Ukiacha tena hayo mafuta, tunatengeneza mafuta kwa ajili ya nywele. Nywele zetu, kuna watu wana mba sana, imekuwa shida sana katika jamii swala la mba. Lakini sisi Glado tunatengeneza hayo mafuta na yameleta matokeo mazuri. Mojawapo mimi hapa nywele zangu zilikuwa zinakatika sana. Kwa hiyo tulivyotengeneza mafuta nimeshatumia ndani ya miezi 6 na nimeshaona matokeo yake. Kwa hiyo tukaona sasa hii jambo au hii bidhaa yetu tuitangaze kwa watu wote ili waweze kuiona na kuwafundisha watu wengine ili waweze kujua, sio waboteke tu nyumbani akina mama, labda kuangalia seals hizi haisaidii sana. At least akipata kitu kidogo, akikaa nyumbani pale, kiwanda ni sehemu yoyote, hata nyumbani. Mfano kama sisi sasa hivi hapa, kiwanda chetu kiko hapa nyumbani, tumekaa. Ukiangalia vitu tunavyovitumia ni vitu ambavyo vinamzunguka mwanamke yoyote au mtu yoyote katika mazingira yoyote. Ni vitu vichache tu, sio lazima uwe na kiwanda sehemu kubwa. Hapana, hata hapo hapo nyumbani kwako kiwanda kinaweza kikaanzia. Kwa hiyo kama sisi hapa kiwanda chetu leo kiko hapa, mtaona product yetu itakavyotoka ya mafuta ya asili kwa ajili ya kupaka na kutibu ngozi zetu na kufanya ziwe laini. Kwa hiyo basi nasisitiza kwamba kiwanda kinaanzia pale ulipo na sio usubiri kwanza uwe na mtaji mkubwa au ujikusanye. Ile shilingi 10,000 yako uliyokuwa nayo inaweza ikawa mtaji tosha na kesho yake ukawa kuja bilionea. Sawa. Kwa hiyo basi leo tutaanza kutengeneza sasa mafuta tiba ya asili. Mafuta tiba ya asili. Tunaposema mafuta tiba ya asili ni mafuta ambayo yanatibu kama nilivyoeleza maradhi mbalimbali katika mwili wa binadamu. Sasa katika kutengeneza hayo mafuta kuna vifaa ambavyo vinatakiwa viwepo. Lazima tuwe na mafuta ya nini? Ya mmea. Katika mafuta ya mmea tunaweza tukawa na nini? Mise, alizeti, nazi, yoyote ambayo inaitwa mafuta ya nini? Ya asili ya mmea. Sawa, kwa sababu tunatengeneza kitu tiba. Kwa hiyo sisi katika product yetu hii ya leo tutatumia nini? Mafuta ya nini? Ya alizeti. Tunaelewana eh? Katika ile mmea mmoja hapo tunatumia nini? Alizeti. Baada ya hapo basi tutachukua kitu hiki hapa cheupe. Inaitwa micro wax. Sawa eh? Hii hapa micro wax inatumika katika kulainisha. Tunaelewana eh? Mafuta yalainike, yaonekane ni mafuta halisi. Ni kiungo muhimu sana katika utengenezaji wa nini? Wa mafuta yoyote. Tunaelewana eh? Ehe, kuna muarobaini. Sawa eh? Muarobaini na yenyewe ni tiba. Tunakumbuka hata kipindi cha corona watu walikuwa wanatumia mwarobaini, si ndivyo eh? Yeah. Kwa hiyo basi kama ni tiba, hata hii hapa ni tiba nzuri sana. Tunaelewana eh? Kwa hiyo inasaidia ngozi tena katika mapunye kule kule tunarudi. Katika halala zile zile, tunaelewana eh? Na vile vile ngozi iliyokauka imekakamaa. Tukimaliza hivyo, kuna kitu kimoja ambacho tunakidharau sana hiki hapa. Chungwa. Jamani, wajasiriamali hela iko nje. Chungwa hili hapo unavyoliona ni maganda ya chungwa. Sawa eh? Hii kazi nilifanya kipindi cha msimu wa machungwa.
Wow.
Nilikuwa nakusanya machungwa naenda kwa uza machungwa. Jamani, nanunua machungwa matano, naambia kesho naomba nipitie mfuko wa nini? Wa maganda ya chungwa. Nakuja kuyachakata. Baada ya kuyachakata unayaanika, unayasafisha vizuri. Nikaenda kuyasaga. Baada ya kuyasaga sasa ndimetokea unga huu hapa. Vitamini E. Tunaelewana eh? Ni formula mwanamke kujiongeza, si ndivyo eh? Usiache shilingi 100 ikupite bila nini? Bila sababu. Tunaelewana mama wenzangu eh? Kwa hiyo hii hapa na yenyewe inasaidia ngozi yako kuwa laini. Smooth wanasema wenyewe wale. Kuwa laini ngozi yako inakuwa na vitamini C kwa wingi katika mwili, si ndivyo eh? Ehe. Sasa ukimaliza baada ya hapo sasa kuna kitu kingine hiki hapa, perfume. Hii hapa ni perfume ya rosemary. Kwa hiyo unachagua perfume yoyote unayoipenda mwenyewe kwa ajili ya nini? Ya kufanya mafuta yako at least yapungue kile kiharufu cha nini?
Cha mitishamba mitishamba fulani, lakini hakitotoka effective kwa sababu ile ni nini? Mafuta nini?
Tiba.
Mafuta tiba. Sawa eh?
Ndio.
Sawa kabisa. Kwa hiyo basi, kulingana na formula yetu sasa ni vitu hivyo ambavyo vinatakiwa.
Sawa.
Ehe, kwa hiyo tuone sasa namna ambavyo tunaweza tukaanza sasa kitu kimoja baada ya nini? Ya kingine.
Kingine. Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Kabla hujaanza unatakiwa upime kwa sababu tunaenda kwa kipimo. Leo tunatumia nini? Kilo, tunatumia lita 1. Katika lita 1 ina maana sasa hii microwax inatakiwa iwe gramu ngapi? 60 kulingana na formula yetu.
Ndio.
Iwe gramu ngapi?
60.
60. Mlonge huu hapo unatakiwa iwe gramu ngapi? 10. Chungwa na yenyewe gramu ngapi? 10. Mwarobaini gramu ngapi? 10. Sasa tunaanza. Tunaanzaje? Tunachukua nani yetu ya kupima hapo, mizani yetu.
Mzani.
Unachukua tu kiasi chochote unachuja, lakini katika kuweka tunaenda kuweka kile kipimo halisi kinachotakiwa.
Sawa.
Tunapima gramu zetu 10.
Toka sio toka. Sawa, angekuwa mbali pia.
Achia mkono.
Nilikuwa nafikiria kwa upepo.
Hii hapo gramu 10, iondoe, weka kwenye ile sahani. Sahani ile pale, gramu 10 ile pale. Hii hapa ni maganda yale ya chungwa, yana vitamini E kwa wingi sana na ni mazuri sana kwa ajili ya nywele, ngozi, yanaleta muonekano mzuri sana sana sana. Ni formula yetu mpya hii na tumeiona na matokeo mazuri sana sana tu. Vitu hivi vinaenda kwa kipimo jamani, eh? Inahusisha ngozi ya binadamu na hamna mtu asiyependa ngozi yake, kwa hiyo lazima tuende na formula.
Namba nini tishu?
Toa hiyo, toa hiyo. Tunakuja kuchukua mwarobaini.
Mwarobaini. Tayari.
Sawa, tumeshakamilisha vipimo vyetu sasa. Ukishamaliza hapo, uhakikishe umeshapima vyote, vimeshakaa sawa, umeshachuja vipatiko vibaki vile vidogo vidogo sana. Ujue mtu anavyopaka hivi anataka aone kwamba kila kitu kinaishia, asibaki baki na vitu vitu fulani.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa mama.
Hii hapa tumesema gramu ngapi tunapima? 60. Kwa nini tunatumia tishu? Tunatumia tishu kupimia kwa sababu tishu ni kitu ambacho ni chepesi. Ukitumia bakuli, na maana bakuli ina uzito, inaongeza uzito tena, ina maana unakuwa unaenda nje ya nini? Ya kipimo na formula yetu, au ukitumia kitu chochote tu. Kwa hiyo tunatumia tishu au karatasi ambayo inabebeka. Ndogo. Ukishamaliza hapo, umehakikisha imeyeyuka yote, unafungua mafuta. Unachanganya mafuta ya alizeti ili sasa kupata ule mchanganyiko wetu wa mafuta. Unaweka kidogo kidogo huku unachanganya. Yakiwa hapo jikoni, ili sasa tujue mafuta yetu, je, yameshafaa kwa ajili ya matumizi? Kabla tujaweka vile vionjo. Vionjo tunakuja kuweka mwishoni kabisa.
Ndio.
Hapa tunaunga kwanza ile nature ya mafuta halisi.
Ndio.
Unachukua sasa kijiko chako kama hivi. Kwa vile hapo ni sehemu ambayo kuna mkeka hatuwezi kufanya, tunachukua tunaweka hapa.
Ndio.
Tunasubirisha kama dakika kadhaa ya poe kitone hiki, tuje tuone, je, ule mchanganyiko wetu uko sawa? Mafuta yetu yameshaganda.
Kidogo apake yako.
Kwa hiyo ukichukua mfano kama hivi, umeona mgando unabaki huu hapa.
Umeuona eh? Huo mgando umeshabaki. Tunaanza kuweka mchanganyiko wetu sasa, mmoja baada ya mwingine. Huu hapa ni mlonge. Endelea kukoroga. Kwa hapa tayari ni tiba yetu imekamilika. Kwa watoto wadogo, watu wazima, vijana, wazee, kila mtu anayatumia mafuta. Tunaelewana eh? Kila mtu anatumia. Unaweza ukatumia tu kama kupaka, lakini unazidi kusoftika. Kinachofuata sasa, ili tuweke at least kitu kinaeleweka fulani hivi, tunachukua nini? Perfume. Unachagua perfume yoyote ambayo unajua unaipenda na wateja wako watavutiwa sokoni. Ujitengenezee iwe bidhaa, angalia wateja wako wana focus nini. Kwa hiyo hapa kwa vile ni lita moja tunaweka vizibo vitatu. Cha kwanza. Ndio.
Haichagui ngozi.
Hii haichagui. Na hasa hasa kuna aina mbili, kuna ile oil ya kawaida ile na yenyewe haichagui. Umeelewa? Ile anapaka kila mtu ambao yenyewe sio tiba. Haya hapa yamebezi katika tiba.
Okay.
Sawa eh? Sehemu labda umeona una mapunye, mtoto si miwasho, mba, saa zingine mtu ngozi inakatika.
Mapunye, mba.
Tuishia kumtibu mama mmoja ngozi yake ilikuwa inakatika. Akasema nilienda Dodoma sijui nini na nini, tukamwambia hapana, ngoja tukupe mafuta yetu uone. Baada ya kuyatumia, baada ya wiki mbili akaja kuagiza kikopo kingine. Ikawa tayari imeshakuwa ni tiba. Kwa hiyo baada ya kupoa mafuta yetu kulingana na kile kiwango ambacho tunaweza tukaweka yasiharibu kifungashio, tunayachuja.
Ngoja taratibu.
Kuchuja ili kuondoa vile vichembechembe vidogo vidogo vilivyokuwa vimebaki. Kwa hiyo unayachuja vizuri, halafu baada ya hapo kama inavyoonekana sasa
Mm.
unamimina kwenye vifungashio vyako. Kwa hiyo unachuja pole pole. Unachuja pole pole. Hakikisha hilo sufuria ambao utatumia sasa kama kifaa cha uzalishaji wa mafuta au kifaa cha uzalishaji wa malighafi zako ili kupata kitu kinachotumika, usije ukatumia tena kwa ajili ya kupikia chakula. Kwa hiyo iwe special kwa ajili ya matumizi ya kiwandani kwako, usichanganye na vyombo vingine tena kwa ajili ya chakula. Haya hapo mafuta yameshachujwa.
Baada ya hapo.
Baada ya hapo tunamimina sasa kwenye vyombo husika. Hapo hapo. Haya ni mafuta tiba. Tunarudia tena ni mafuta tiba. Unamimina hapo hapo. Kwa baada ya muda tutaona sasa yataganda. Unaona yashaanza kwa mbali, unaona hivyo visehemu vinavyoonekana hivyo. Na maana yanaendelea kupoa. Yanaendelea kupoa. Kwa baada ya muda yatapoa, tunapata ule mgando wetu tulioutaka sasa tayari kwa oda sokoni, tayari kwa matumizi, tayari kwa kupata hela.
Sawa. Sawa sawa.
Piga tu mahesabu hapo, umepata 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 kwa shilingi 3500 na shilingi ngapi?
Mm. 33.
Sasa
Mm.
kwa hapo una hela ambao hapo ukipiga gharama ulioitumia ni kama shilingi 12,000 hivi.
33,000. Mm.
Ina maana kwa sababu kuna material mengine yatabaki, utakuja kuzalishia tena wakati mwingine.
Sawa.
Kwa hiyo ina maana ni faida juu ya nini?
Ya faida.
Ya faida. Jamani, wamama tunaweza tukashindwa kufanya hii jambo? Tunaweza.
Hatushindwi kabisa, tunaweza.
Tunaweza kufanya kabisa. Na ndio maana tunajitahidi kuhamasisha kina mama katika vikundi Waje tuwafundishe.
Sawa sawa. Sawa.
Wajipatie shilingi 200 300 hivi faida kuliko kukaa bure.
Kabisa. Sawa.
Na ukiwa unatengeneza kitu chako kakiona hivi unajisikia raha.
Kabisa, bila shaka.
Kwa hiyo kumbe ni marufuku kukata tamaa, tena dhambi kubwa.
Bila shaka.
Hatupaswi kukata tamaa, ni dhambi kubwa. Dhambi mojawapo ambao itatufanya tusione uzima wa milele ni kukata tamaa.
Kabisa kabisa mwalimu.
Kwa sababu Mungu katupa akili, katupa mikono, kila kitu cha kufanya. Kwa nini ushindwe kutumia ile zawadi uliopewa? Kuna mwingine sasa hivi analalamika anaumwa, au kuna mwingine hawezi kuongea, lakini sisi wote tumepewa. Kwa hiyo je, unavifanyia nini au unawasaidiaje wengine ili waweze kujikwamua?
Sawa. Sawa.
Ina maana tunavyokuelekeza wewe hapa na sisi tulifundishwa. Ina maana wewe unatakiwa kuwasaidia wakina nani?
Wengine.
Wengine. Mwisho wa siku sasa kina mama tutasimama na kusonga mbele.
Sawa sawa.
Tunaelewana, eh?
Sawa.
Kwa hiyo hapa nani product yetu tayari hapa umeona kama haya hapa na yenyewe yameshaelekea kuganda, yameshaanza kuwa mazito tayari.
Sawa. Sawa.
Yameshaanza kuwa mazito. Ina maana baada ya nusu saa tayari tunafunga, tunaweka lebo zetu tayari kwa ajili ya sokoni.
Sawa madam.
Naam, na natumaini kwamba umemsikia, umemwona dada Agata pamoja na wanawake wengine ambao wametueleza process nzima ya kutengeneza mafuta ya mgando, lakini faida zake pia za kutengeneza mafuta hayo, kwa sababu pia kuna dawa ndani yake. Ni matumaini yangu pia umejifunza, na kuanzia hapo basi unaweza na wewe kuanza kujaribisha nyumbani. Ametaja vipimo, ametaja malighafi zinazotumika, lakini wewe unaweza ukajiongeza. Sio lazima uweke vile vitu alivyoviweka yeye. Kuna dawa nyingi sana za asili hapa Tanzania, inawezekana wewe unazijua huko nyumbani kwenu, huko kijijini kwenu. Unachukua hizo hizo unatwanga, zinakuwa unga, unachanganya. Kikubwa tu ni kufuatisha vipimo ambavyo yeye amevitaja, lakini pia inaongezeka, vipimo vinaongezeka kwa sababu ya idadi ya wewe unataka kutengeneza, kama ni kilo 1, lita 1, lita 5, lita 10, inategemea na wewe unahitaji kwa kiasi gani. Na kwa sasa tunaenda moja kwa moja kwa kaka Basanga ambaye ni Coach Basanga. Yeye alikuwa ni mwalimu wetu hapa wa muda mrefu sana akitufundisha namna ambavyo unaweza kukuza biashara yako, na leo anatuelezea ni namna gani unaweza kufanya bidhaa yako ikawa bora, ukaiongezea thamani ili kuweza kuwa ni kitu bora na cha tofauti kuliko vitu vingine vilivyoko sokoni, kwa sababu tunaamini vitu vingi sana, mafuta mengi sana yako sokoni, lakini kwa namna gani unafanya bidhaa yako inakuwa bora zaidi kuliko za mwingine.
Uongezaji wa thamani ni kuongeza kitu cha ziada kwa kuanzia walipoishia wengine. Huo ndio uongezaji wa thamani au value addition. Kwa mfano, unatengeneza, mtu mmoja anatengeneza mafuta ya nazi, lakini yale mafuta ya nazi yeye anayachemsha afu anayapack kwenye dumu labda la lita 5. Halafu wewe unayachukua yale mafuta ya nazi unaenda kuyaongezea karafuu au manukato ya aina yoyote, halafu unayapack kwenye chupa ndogo ndogo, halafu unaweka lebo yako nzuri, unaweka bakodi yako vizuri, unaweka TBS yako vizuri. Hiyo ndo tunaita uongezaji wa thamani. Au kwa mfano, unanunua mahindi, unakuja unasaga unga, unapack, unaweka brand yako labda Cute Lishe au Sembe Dona, unauza mahindi yaliyosagwa na umeyapack kwenye pack nzuri. Hiyo tunaita uongezaji wa thamani. Uongezaji wa thamani una faida kubwa sana kwenye biashara ya kila mtu mmoja, kwa sababu moja au nyingine kwamba uongezaji wa thamani ndio ambao unaleta upekee wa bidhaa husika. Kwa maana ya kwamba bidhaa ya mtu yoyote ili iweze kuongezeka thamani ni lazima iwe na utofauti. Kwa hiyo kuongeza thamani kwenye bidhaa ni kuwa na utofauti na zile bidhaa nyingine ambazo ziko sehemu nyingine. Na automatic ukisha ongeza thamani kwenye bidhaa, ukaweka upekee kwenye bidhaa, kinachofuata ni kwamba utauza sana kuliko watu wengine. Kwa hiyo utakuwa na wateja wengi kuliko watu wengine kwa sababu bidhaa yako imeongezwa thamani. Lakini pili, itakusaidia wewe kuweza kufanya biashara kwa ukubwa.
Biashara yako utaweza kuifanya kwa ukubwa kwa sababu tayari hakuna mtu mwingine ambaye anafanya biashara kama yako au anayo biashara kama yako, kwa sababu biashara yako ina thamani kuliko biashara zingine. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya faida ambazo zinaweza kumfanya mtu aliyeongeza thamani kwenye biashara yake kuweza kukua zaidi na kufanikiwa zaidi. Katika uongezaji wa thamani, haijalishi unafanya biashara gani. Hata kama unauza karanga, unauza nyanya. Nataka nikupe mfano mmoja. Sisi kijijini kwetu alikuwepo mtu mmoja alikuwa anauza duka. Lakini watoto wakienda kununua kwenye lile duka, yeye anawapa pipi za ziada. Kwa hiyo watoto wengi pale kijijini walikuwa wanaenda kununua kwake kwa sababu wanaamini kwamba wakienda kununua kwake watapata pipi ya ziada. Hiyo inaweza ikawa ni sehemu ya kuongeza thamani kwenye bidhaa yako. Kwa hiyo katika kuongeza thamani kwenye bidhaa yako, ni wewe unaangalia tu aina ya bidhaa ulionayo. Regardless hiyo bidhaa ni kubwa au ni ndogo ya kiasi gani, lakini unaweza ukaja na utofauti ambao ukafanya ile bidhaa yako ikawa tofauti na watu wengine. Kwa hiyo hiyo ndiyo habari ya kuongeza thamani. Na mtu yoyote ambaye anafanya biashara ni lazima ufike mahali uongeze thamani ya ile bidhaa yako. So, bidhaa unayoifanya au biashara ambayo unayoifanya ni lazima ufike mahali uongeze thamani ili kuwepo na kitu ambacho watu hawakipati. Na kutolea mfano, kwa mfano sisi kwenye vikundi vyetu vya vikoba tumeongeza thamani. Kwa nini tumeongeza thamani? Vikundi vyetu vya vikoba tumevifanya kuwa sehemu ya madarasa. Kwa hiyo tunawafundisha watu ujasiriamali, tunawafundisha watu kujitambua, tunawafundisha watu mafunzo ya uongozi, tunawafundisha watu mafunzo ya fedha. Kwa hiyo mtu akija kwenye vikundi vyetu vya vikoba sio tu anapata kuweka hisa na jamii peke yake, lakini ana uwezo wa kupata mafunzo na akajengewa uwezo wa kuweza kufanikiwa kwenye maisha yake ya kawaida. Kwa hiyo utakuta vikoba vya YEMCO ni tofauti sana na vikoba vingine vyovyote. Kwa hiyo sisi taasisi yetu inakuwa ya utofauti kwa sababu tumeongeza thamani, tumeongeza kitu cha tofauti ambacho kwenye taasisi nyingine mtu hawezi kukipata. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya ongezeko la thamani, tunazungumza kuongeza kitu kinaweza kuwa kidogo kwa vyovyote utakavyoweza, lakini umeanzia pale wengine walipoishia. Wewe ndio umeanzia hapo, na mwisho wa siku kila mtu anasema kanunueni mandazi pale, kwa sababu yale mandazi huwa yana harufu nzuri sana. Nenda kajiunge kwenye vikoba vya YEMCO kwa sababu wanatoa mafunzo mazuri sana. Kanunue pale shati kwa sababu ukienda pale kununua shati anakupa maneno mazuri, atakupa na juisi utakunywa. Hiyo ni ongezeko la thamani. Katika nafasi ya kuongeza thamani, viko vitu vingi ambavyo unaweza ukavifanya katika kuongeza thamani ya bidhaa yako. Na vitu hivi ni vifuatavyo. Kitu cha kwanza ni packaging. Ndio vitu ambavyo vinaongeza thamani. Packaging. Kwamba package yako ni aina gani? Kuna mtu anauza sabuni, lakini ile sabuni ameipack kwenye chupa ya maji ya uhai. Ile chupa ni special kwa ajili ya maji ya uhai, sio special kwa ajili ya kuuza sabuni. Sasa utajikuta huyu anauza sabuni amepaki kwenye maji ya uhai, chupa ya maji ya uhai ya lita 1.5, lakini anaiuza ile sabuni ya lita 1 shilingi 1000. Wakati mtu ambaye akienda Kariakoo akinunua package yake vizuri, utajikuta lita 1 ile anaiuza shilingi 3000. Kwa utaona kuna utofauti wa anayeuza lita 1 kwa lita 1.5 kwa 1000 na anayeuza lita 1 kwa shilingi 3000. Kwa hiyo kwenye swala la kuongeza thamani tunaanzia kwenye packaging. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Hakikisha unapotengeneza bidhaa yako inakuwa na package nzuri. Kitu cha pili ni labeling. Labeling ni namna ambavyo unaiwekea lebo ile bidhaa yako, kama ni mafuta, kama ni sukari, kwa kifungashio chochote ambacho uko nacho. Lakini labeling ni kitu kingine ambacho kinaongeza thamani kwenye bidhaa. Tunaona kuna wakina mama na hata vijana wanauza bidhaa zao, labda hizo bidhaa ziko kwenye machupa, lakini zile bidhaa hawajaziwekea lebo yoyote. Kwa hiyo utajikuta yule ambaye anauza bidhaa akiweka lebo, thamani yake ni kubwa kuliko yule ambaye akiuza bidhaa ambaye hajaweka lebo. Kwa hiyo unapoiwekea lebo bidhaa yako unakuwa umeiongeza thamani, and automatic utajikuta unafanya biashara nzuri zaidi kuliko yule ambaye hajaweka lebo. Kwa hiyo labeling ni kitu cha pili ambacho kinaongeza thamani kwenye bidhaa. Kitu cha tatu ni muonekano wako wewe ambaye unauza na muonekano wa sehemu ya unapouzia. Muonekano wako wewe na muonekano wa sehemu unapouzia inaongeza thamani ya bidhaa yako. Kuna watu wako mtaani anauza dawa ya madoa, lakini Yeye mwenyewe amevaa nguo zina madoa. Unauza sabuni za kutoa chunusi, we mwenyewe uso wako una chunusi. Kwa hiyo kuna kuongeza thamani, muonekano wako ni kitu kinachomata zaidi katika vitu ambavyo vinaongeza thamani. Ukiuza sabuni ya dawa ya madoa, basi na wewe vaa nguo ambayo ingekuwa na madoa lakini haina madoa, unakuwa inaongeza thamani kwenye bidhaa yako. Ukiuza sabuni ya kuondoa vipele, basi na wewe hivyo vipele uwe hauna. Lakini pia sehemu ya biashara yako inaonekanaje? Kuna mamalisha anauza, anafanya biashara ya chakula, lakini anapooshea ni pachafu, vyombo anaviosha kwa uchafu, anapokula sehemu ni pachafu, yani pakuoshea hapo hapo, watu wanakaa hapo hapo, wanapika hapo hapo. Kwa hiyo utajikuta inamlazimu auze ile sahani 1500, lakini kama angeweza kuboresha ile eneo lake la biashara, angeuza sahani 2500 au 3000, kwa sababu tayari kwenye ile bidhaa yake kumeongezeka thamani. Kwa hiyo muonekano wako na muonekano wa mahali unapofanyia biashara yako kunaongeza thamani kwenye biashara unayoifanya au bidhaa unayoifanya. Kwa hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vinaongeza thamani kwenye bidhaa yako au kwenye biashara yako.
Naam, ni matumaini yangu umemsikia kaka Basanga, lakini pia tulikuwa na dada Agata hapa na kuna namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwenye screen yako 0688475656. Hiyo ni namba yangu mimi binafsi. Unaweza kunitumia ujumbe mfupi wa maandishi nami nikakutumia namba ya dada Agata ama kaka Basanga kwa ajili ya kuendelea kupata elimu zaidi, ama unaweza kunifuata katika mitandao yote ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube pamoja na Twitter. Utaandika Sauda_Kidani Show na utanipata huko. Slide DM, mawasiliano yataendelea kwa haraka zaidi. Nikushukuru sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mpaka wakati mwingine tena, endelea kuangalia Kidani kwa sababu hapa ndiko ambako unapata connection wewe mwanamke, za biashara, za elimu, za bidhaa, za kila kitu utapata hapa hapa. Nami kama mama wa Kidani nitafurahi kuona wewe ambaye unanifuatilia basi unanufaika na kipindi hiki. Bila kusahau, kama mna kikundi mahali popote mlipo Tanzania, unaweza kunitumia ujumbe mfupi wa maandishi mkaniambia nyinyi kama kikundi chenu mnatengeneza nini, nije niwatembelee nione kile ambacho nyinyi mnakifanya, ama kama mlijifunza kupitia hapa Kidani pia nitafurahi kuona mnanirejeshea mrejesho mzuri kabisa. Nikushukuru sana na nikutakia wakati mwema mpaka wakati mwingine tena. Kwa sasa, kwa heri.